Kwanza sisi hatutoigeuza Tanganyika Packers kuwa eneo la Mwamposa kuombea watu wafanye kazi na kuwa limekufa kuwa sio kiwanda cha nyama, alafu baadaye ukasema una mpango mkubwa wa viwanda wa kujenga viwanda kwa ajili ya kusaidia wananchi. Tutahakikisha kwamba sekta muhimu kama kilimo inafungamanishwa na manufacturing industries ambazo zitaweza kuajiri watu wengi. Alafu ukasema una mpango wa kuzalisha kusaidia korosho kwa kuanzisha viwanda vipya, huku vile vya mwanzo hujaeleza ilikuwaje ukaacha vimekufa. Kwa tutahakikisha kwamba mambo haya yanakwenda katika hiyo perspective, na sisi tunaamini kuwa ni lazima bajeti ya serikali angalau 10% ya bajeti kama ambavyo nchi za jumuiya SADC walivyokubaliana iguse kilimo, kuliko hali ya sasa ambayo kilimo kinatengewa chini ya asilimia na kutegemea kwamba utakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kilimo. Asante.
Asante sana. Asante.
Umeizungumzia miradi ya kimkakati ambayo serikali ya awamu ya sita inaipa kipaumbele na kuonyesha kwamba pengine sio njia halisi hasa ya kupita. Chaumma, mkiingia madarakani sasa hivi tukiwapa dhamana, ina maana mtasitisha hii miradi yote ya kimkakati ili mwekeze kwenye ICT?
Hapana, nafikiri niliweka vizuri. Hii miradi nimeiunga mkono. Huwezi kukataa mradi wa SGR. Yaani ukweli unaweza ukapiga piga kelele lakini utaingia hata kwa kificho, utaingia tu kwenye Dodoma. Ni mradi ambao na nimesema unabeba sasa hivi unabeba hata taswira ya nchi yetu. Ni mradi mzuri. Kuna mradi kama Mwalimu Nyerere. Nimesema ni mradi mzuri, uwekezaji ukikamilika pale mnazalisha umeme ambao sasa hivi ni nishati ambayo ndiyo inayotakiwa kwenye uzalishaji pengine wa kila kitu katika nchi zetu hizi. Ukiacha wenzetu ambao wameshafika mbali labda kwenye kutumia atomic na kadhalika, lakini kwetu sisi Afrika hii, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa Afrika, umeme ule unaweza ukawa ni mradi mzuri sana. Kwa hiyo nimesema miradi hiyo sio kwamba nimeibeza, badala yake nimeiunga mkono, lakini bado nikasema kwamba tuna tatizo kubwa bado la kuona kabisa sasa uchumi mpana ambao serikali inawekeza una reflect vipi, unaakisi vipi sasa maisha yetu ya kawaida tujikwamue kutoka kwenye hali ngumu ya umaskini.
Sasa ndio miradi gani hasa? Kwa sababu hata dadangu pale ameuliza kwamba sawa, tunaenda na hii miradi ya kimkakati, nyinyi kitu gani hasa mnaweza mkasema kwamba sisi tutaelekeza hapa? Kwa mifano utoe.
Ya, nimesema kwanza ni kilimo Kikeke. Nimesema ni kilimo. Kilimo wote ni mashahidi.
Uwekezaji unaofanywa kwenye kilimo sasa hivi huko eneo Omani wanasema.
Nadhani ungeweza kufanyika zaidi ya unavyofanyika sasa hivi. Ungeweza kufanyika zaidi ya kufanyika sasa. Sio kwamba juhudi hazipo. Unajua, na siku moja na mimi nitakaa, nitakuwa nasoma bajeti pale na nitaiangalia. Kwa sisemi kwamba juhudi hazipo, zipo. Lakini nadhani kuna kitu fulani kingeongezeka. Mathalan kwenye kilimo, kuongeza uwekezaji kwenye kilimo. Yaani kama tungeweza hata kuamua kufunga, mimi ningesema bana, hebu sasa hivi hata kama ni 50% ya bajeti ya taifa yote, hebu iende kwenye kilimo. Tuhakikishe kwamba kwenye kilimo tunapanua ardhi ambayo tunaongeza kiwango cha ardhi ambayo tunaitumia kwenye kilimo, tunapanua tafiti kwenye masuala ya masoko, pembejeo, mbegu, mbolea na kadhalika, tunapanua fikra za kimasoko yetu, badala ya kusubiri tu AMCOS, badala ya kusubiri tu pengine sijui vyama vya ushirika na nini, how do we open up the market? Kumwacha mkulima, hebu Kikeke aende, Masudi aende, Zaituni aende, kila mmoja aende aseme mimi nitakupa 1000, wewe utakupa 2000, wewe utakupa 5000, na tuone kabisa mkulima ule wa kawaida ananyanyuka. Kwa mimi ninaamini kwanza ni kwenye eneo la kilimo. Tungeweka akili zetu, maarifa yetu hapo kwenye kilimo. Tunaua ndege watatu nafikiri kwa wakati mmoja. Kwanza tunaitumia vizuri ardhi yetu ambayo ni comparative advantage yetu tuliyokuwa nayo, ukiangalia na wengine. Lakini la pili ndio eneo ambalo tunaweza tukawekeza watu wetu wengi wakaingia huko. Lakini la tatu ni kitu ambacho kinaweza kikatutoa sasa kutoka kwenye primary economy kwenda kwenye secondary economy. Kwa maana kwamba tunalima pamba, korosho, kabuni na kadhalika. Tunakwenda kwenye secondary sasa, kwenye kuzalisha sasa. Tutakuwa na viwanda vya kahawa, viwanda vya juisi, viwanda vya nguo, sijui viwanda vya kitu gani, viwanda. Kwa ni kilimo ambacho unaona kabisa kinaweza kikatupa ndege watatu kwa jiwe moja kama tukiamua kabisa kwa makusudi. Kwamba sasa jamani, hebu tuamue seriously kwamba tunawekeza kwenye kilimo 50% of our country's economy. Let us invest in economy. Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho ukweli tuna uwezo wa kujivunia kutoka sehemu nyingine. Hatuwezi kusema sasa tunaenda kwenye ubunifu wa kutengeneza rocket na mabomu kwa sababu labda tuyauze. Tunapata wapi comparative advantage ya kiuchumi? Hatunayo. Lakini ardhi tunakwenda kuikopa kwa nani? Tunakwenda kuichukulia financing kwa nani? Tunaweka bond kwa nani? It is our own. Tunayo. Watu tunao, millions of people.
Can wakawa engaged kwenye kilimo. Ndio maana naona kwamba ni quick fix, kwa sababu hatutohitaji kukimbia kwenda kutafuta msaada nje. Ni vitu ambavyo tayari tunavyo, Mungu ametujalia. Ni swala tu la kupanga, ni kuchagua na tuchague kuwekeza